Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anokutana tena, tumekutana kipindi zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Esma. Esma bana ameweza kuzungumza kuhusiana kuna shabiki mmoja ameweza kumuuliza, hii ni video by the way. Alikuwa anaulizwa kwamba yeye na pamoja na Hamisa Mobetto wanazungumza kwa sababu ni muda kweli hawaonekani. Kipindi cha nyuma Esma alikuwa anapata nafasi ya kukutana na Hamisa, wanaongea vitu kama hivyo, lakini pia walikuwa inafikia mpaka hatua Esma alikuwa kama vile ndo kiunganishi. Tunakumbuka ilikuwa ni kama sio 2020 basi ni 21 ambapo mwanadada Hamisa Mobetto alienda pale kwenye shule, ilikuwa ni siku ya kumkumbuka kuzaliwa. Ilikuwa ni 21 hivyo kama sijakosea, 21 ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Pale mwanadada Hamisa Mobetto alienda kupitia Esma, akawa amepeleka pale keki vitu kama vile, na tukasema kwamba huenda sasa hivi kidogo kaanza kupata nafasi ya kukaribishwa kwenye ile familia ya Mama Dangote. Sasa ghafla tukashangaa tukaanza kuona Esma pamoja na Hamisa Mobetto hawazungumzi, hatuoni tena wakiwa karibu, unajua zile. Kwa hiyo tukaanza kuamini hawa watu wameshamtenga mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini Esma bana yeye amesema kwamba walimwengu ndo wanakuza vitu, walimwengu ndo wanakuza vitu, lakini yeye pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto wanazungumza kabisa, na japokuwa huwa wakutani mara kwa mara, ila wanakutanaga saluni. Wanakutanaga saluni, wanazungumza kabisa mtu na wifi yake. Na ndio maana kipindi cha nyuma pia tulikuwa tunaona mwanadada Esma yeye ikifika kumbukumbu ya kuzaliwa ya Dylan alikuwa anampost yule mtoto, lakini sasa hivi tunaona pia hata posti. Kwa hiyo bado watu wanakuwa na doubt wasipo kwamba hapana bana, nyie mesha urafiki haupo tena, maanake hata ile kusapotiana tena hakupo, mara uwififi haupo. Ni kwa sababu ya Mama Dangote, huenda kwa sababu Mama Dangote ndo inaonekanaga hawezi, hamkubali kabisa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hawezi kwa mama anamkataa alafu wewe unakuwa unamkubali, inakuwa ni kitu ambacho kikweli ni kipengele. Tumsikize kwanza Esma, afu tuje tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Ehe, alafu anasema Esma wewe na Hamisa mnaongea. Ya, tunaongea, hatuna tatizo. Ila nyinyi ndio mnaleta hilo tatizo. Binadamu ndio mnaleta matatizo nyie mafans. Lakini ila sijawahi kukutana naye mara kwa mara, tunakutana mara nyingi saluni kwa sababu unajua sisi saluni zetu huwa tuna
Kama toka kumsikia kwamba sio kweli bana, yani Hamisa na Esma wapatane, waambia tusijue hawa watu hawapatani. Kwa hiyo hapa naamini kwamba wakipatana basi tunajua, lakini hawajawahi kukosana. Mimi ninachoamini hawajawahi kukosana, ile tukajua kabisa kwamba wameanza kurushiana maneno, mara wewe ni uko hivi, mara wewe ni mchawi, mara wewe umeenda ukarudi. Hapana. Yote yaliyotokea kipindi kile cha nyuma yaliisha na Esma pamoja na Hamisa wakawa ni washikaji wa kawaida. Lakini mwisho wa siku tena ukashangaa urafiki umekufa. Lakini by the way ukiangalia pia hata mtindo wa mwanadada Hamisa Mobetto, jinsi ambavyo anakuwa anaishi na mastaa wenzake ni tofauti kabisa na mastaa wengine. Yaani kama vile dada fulani ambaye kajitenga hivi, na huenda ni kwa sababu wale watu ambao walikuwa ni marafiki zake ndio walikuwa ni wanafiki wake pia. Kwa hiyo ndio maana baada ya kuwa amejipata akasema acha nipambane na hali yangu mwenyewe, sitaki kutegemea mtu, sitaki kujipendekeza kwa mtu yeyote, nipambane na umaskini wangu, nipambane na jeuri yangu mwenyewe. Hivyo ndio maana mpaka sasa unamuona dada yetu Hamisa hata kwenye shughuli za mastaa wenzake kumuona ni mara moja moja sana. Anaweza akaja achapu na mara moja akaondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko hivyo, sio mtu wa kujipendekeza kihivyo. Kwa hiyo huenda pia hata wanaweza kuwa kweli wanaongea na Esma, lakini kwa sababu yeye pia ameshachagua mtindo wa maisha kwamba mimi sawa nitakuwa na Esma, lakini siwezi kujiweka karibu kivile kama ambavyo nilikuwa nikijiweka mwanzoni. Nitakuwa karibu na kina Wema, lakini siwezi kujiweka karibu kama nilivyokuwa nafanya mwanzoni, unajua zile. Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Unasema kwamba mimi nampenda sana Esma, hanaga shida na mtu. Yaani ndio kitu pekee ambacho kinanifanya mimi nimshabikie mwanadada huyu. Yaani yeye hanaga mbambamba, hafati mkumbo wa watu wengi. Hata kama ikitokea wanamchukia Hamisa, yeye anaweza kawa kweli anaongea naye tena vizuri sana. Kwa hiyo hapa naamini hivyo kwamba hata kama Mama Dangote anamchukia Hamisa, hata kama Diamond anamchukia Hamisa, lakini huenda kweli mwanadada Esma akawa anazungumza na Hamisa, japokuwa si mara kwa mara kivile, ila wana point, kuna vitu ambavyo wanakuwa na share, wanaongea vitu kama hivyo. Umeona, kwa sababu pia Hamisa siku hizi ana maisha yake, ameshapambana, amejitafuta, ameshajipata, kwa hiyo sio shida zake. Unasema kwamba du, nampenda sana Esma. Kwamba siku hizi Hamisa baada ya kujipata naona ameanza kujipendekeza moja moja, na bado kwamba baada ya Hamisa Mobetto kuonekana kidogo maisha yameanza kubadilika, ameanza kuwa vizuri, ana mpenzi wake, ana nini, ana kila kitu ambacho kiko safi. Kwa hiyo anakwambia kwamba mambo yameshaanza kuwa mazuri, mambo yameshaanza kuwa safi kabisa, mambo yamekuwa sawia. Wasi kwamba sikanyoa huyo saluni gani jamani, bado hajasema na mpaka useme. Mmeanza kujipendekeza kwa Hamisa, eh? Mmeanza kujirudisha wenyewe, eti mnaongea na Hamisa. Amna, amesha move huyu. Hataki tena mazoea na nyie. Nyie pambaneni na maisha yenu na yeye pia pambane na hali yake. Mlimuonaga ni wa nini, akaona ni wakazi gani? Sasa hivi mmeanza kujirudisha moja moja baada ya mwingine. Bado mamako wa kujiita Mama Dangote atarudi tu na kuomba msamaha. Maana mpangaji ni Mwenyezi Mungu. Haya maisha hakuna aijuae kesho. Kwa hiyo hapa anawapa tahadhari kabisa kwa kuambia kwamba jamani, mwanzoni mlijiona nyie ni bora, mlijiona nyie ni bora kwelikweli, na sasa hapa kila kitu kimeenda ndivyo sivyo. Ndio maana mmeanza kujirudisha moja moja na kuanza kusema kwamba mnamkubali, mnamkubali. Okay, mkubalini tu hivyo hivyo, lakini wakati ukifika mtajua hamjui. Ni swala la muda tu. Mambo haya lazima yatakuwa ni moto. Wasa kwamba yatakwisha, yatapita, sasa yameshapita. Endeleeni kuongea tu, endeleeni kubwabwaja. Na asemaje, ni muda wake sasa hivi. Hamisa mlimcheka, mlimdharau, mkamnanga, mkamwona hana lolote, hana chochote. Sasa hivi kashafanikiwa, kajipata, naona ameanza kurudi moja moja baada ya mwingine. Ni swala la muda tu, nadhani hata kakako pia ipo siku atakuja kuomba msamaha na kumsifia kwenye social media. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Tugeza Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na upate zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na info nyingi zaidi.